Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. So ni mambo yamezidi kuwa ya moto kweli kweli, kutokana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikihappen hapa na pale. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kila mtu sasa hivi amekuwa anafanya yake, na wote hawa bwana wamefanya vitu vikubwa kidogo hivi karibuni, ambapo kwa upande wa Diamond Platnumz amepata partnership moja kubwa sana, na upande pia wa ALIKIBA yeye pia amepata moja kati ya kolabo kali sana hapa Bongo, tunaweza kusema hivyo. Sasa hivi karibuni bwana, kuna ngoma inakwenda kwa jina la Songi Songi. Hiyo ni ngoma ya mwanadada fulani hivi ambayo sasa hivi ina trend sana, na hata ukipita katika page za macelebrity wengi sana huko Instagram kwa hapa Tanzania utawakuta wakiwa wanacheza huo wimbo, yani wakiwa wanafanya mambo yao, lakini background song wanaitumiaga hiyo ngoma inayokwenda kwa jina la Songi Songi. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrend sana. Sasa kuna vitu vizito vimehappen, lakini kabla hatujafika mbali nataka nikukumbushe tu, unaweza ukapita pia sasa hivi kama wewe ni mtumiaji wa Audiomack, basi katika application ile ya Audiomack kule unaweza ukapita Audiomack ukasearch Drama TZ, basi utakuwa unatupata kiurahisi pia kupitia Audiomack, utatusikiliza pia kwa sababu kule tunadondosha visa vya mastaa wengi sana, visa vya kusisimua kuhusiana na matukio ambayo yamewakuta mastaa wengi sana duniani kwa ujumla. So unaweza kutufollow ili usipitwe na vitu kama hivyo. Pia vile vile sasa tukirudi huku katika upande wa ALIKIBA ni kwamba bwana ALIKIBA amepata nafasi adhimu kabisa, naweza kusema hivyo, ya kufanya kazi
Sikiliza.
na moja kati ya wanadada hawa ambao wamefanya kazi nzuri sana, ambao ngoma inakwenda kwa jina la Songi Songi, ambayo hii ni remix ambayo amefanya ALIKIBA na sasa hivi imeshaachiwa katika baadhi ya platforms kama vile Spotify. Kwa hiyo kwa wale watumiaji wa Spotify, basi moja kwa moja wanapata nafasi ya kusikiliza wimbo huo wa Songi Songi ambao ni remix ya ALIKIBA na huyo bidada exclusively. Ni moja kati ya ngoma kali kweli kweli. So ni kwamba hivyo ndivyo, kuna baadhi ya maneno. Hii ngoma bwana sio ya Kiswahili, ni ngoma ya Kifaransa. So humu ndani bwana ALIKIBA ameimba Kifaransa na ameonyesha kwamba jinsi gani amekuwa na melody kali sana. Natamani ni play hata kipande tu usikilize jinsi ALIKIBA alivyopita na hiyo ngoma, upate burudani ili ujue kwamba ALIKIBA amefanya nini katika hii ngoma. Hebu sikiliza kidogo.
Moi, tout le monde est connaissant. Et donnez pas longtemps à ceux qui te dérangent.
Yeah, so hivyo ndivyo ALIKIBA alivyofanya katika hiyo ngoma, na watu bwana wamepata hicho kipande cha ngoma hiyo, na kila mtu bwana amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na uwezo mkubwa ambao ameonyesha ALIKIBA kuimba Kifaransa katika hiyo ngoma ambayo ni remix ambayo ameimba na huyo mwanadada. So ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Official Lux Love TZ anasema kwamba bwana, mbona kama vile ameharibu hiyo ngoma, ameimba vibaya. Mtu mwingine hapa anaitwa Lisha Fashion Point amesema kwamba ngoma kali, alafu mambo ya kuposti habari za timu Kiba inakuwaje? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu hapa kuna mtu hapa anaitwa Winson Paul amesema kwamba bwana King ni mmoja tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa I am Conso 6 amesema bwana hajaweza chochote zaidi ya kuharibu huo wimbo. Kuna baadhi ya watu kiukweli hawajapenda the way ALIKIBA alivyoimba, lakini mimi naona kama vile amejitahidi, ameimba vizuri sana kwa sababu ni lugha ya kigeni, lakini ALIKIBA ameimba vizuri na ukisikiliza beat na melody, basi zote ziko on point. Watu wengi sana wamesema kwamba bwana shikamoo ALIKIBA ameua sana katika hiyo ngoma, kitu tena kitu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba safi sana, amejitahidi kidogo, sio mbaya. Kuna mtu hapa anaitwa Waziri Karimu amesema kwamba ila huyo Kiba nampa 10% katika hiyo ngoma. Ni kwamba kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Kabugi huyo hawezi kabisa kubadilika kwenye mziki wake, anaitwa Prince Dani TZ. So hayo ni baadhi ya maoni kuhusiana na ALIKIBA kufanya ngoma hiyo na huyo mwanadada katika hiyo ngoma inayokwenda kwa jina la Songi Songi.
Dérange.
Yeah, so ukiachana na hilo basi, hiyo ni kwa upande wa mtu mzima ALIKIBA. Namzungumzia Ali Saleh Kiba. Yeye amepata nafasi ya kufanya kazi na huyo mwanadada ambaye ameimba nyimbo hiyo ya Songi Songi. Sasa kama ulikuwa huijui hiyo Songi Songi yenyewe kabisa original, nikwambie tu kwamba unaweza ukaipata YouTube. Huyu dada anafahamika kwa jina la Mauda Elka ambaye yeye ndiye amefanya hiyo ngoma ya Songi, sorry, huyu dada yeye anaitwa Maud Elka amefanya hiyo ngoma ya Songi Songi ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zimekwenda vizuri, yani zimepokelewa vizuri sana worldwide tunaweza kusema hivyo. Anaitwa Maud Elka. Kwa hiyo unaweza ukamsearch somewhere popote pale YouTube, Instagram, utapata hizo habari, na kama unaijua hii ngoma basi utakuwa unaelewa kabisa nini ninachokizungumzia. Lakini sasa tukija kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye pia yeye sio kwamba amefanya collab au namna gani vipi, hapana. Yeye Diamond bwana, kuna issue mpya kabisa ambapo bwana hivi karibuni naweza kusema kwamba hizi ni moja kati ya zile big moves, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu Diamond bwana amepata partnership katika mashindano makubwa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika mashindano makubwa basi hili hapa linaweza likaja likawa ni moja kati ya shindano kubwa sana, kwa sababu kutokana na hii fursa imekuja kwake kutokana na kwamba yeye ni mmiliki mmojawapo au CEO wa brand ya media, yani media ni mmoja kati ya wamiliki wa brand au nazungumzia ni mmoja kati ya wamiliki wa media house. So Diamond bwana yeye kwa kutokana na Wasafi FM na Wasafi TV, basi kuna maajenti wa hili shindano ambao huyu hapa anafahamika kwa jina la Jolly, anaitwa Jolly Mutesi, ambaye Jolly Mutesi yeye ni Team PK, ambaye yeye bwana Jolly Mutesi yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika kabineti ya uandaaji wa mashindano ya urembo. Kwa hiyo huko ndipo wamepata hiyo nafasi. So hii bwana, tumekutana na post huko Twitter ambayo imeandikwa kwamba this afternoon we paid a courtesy a visit to the offices of international singer and CEO of Wasafi Media, Diamond Platnumz, to discuss partnership for Miss East Africa 2021 2022. Hicho ndio kitu ambacho amezungumzia. Yaani hapa amedokeza kwamba wamepata nafasi ya kumtembelea Diamond Platnumz, CEO wa media, yani mwimbaji maarufu international, yani mwimbaji wa kimataifa wa kutoka pande hizi za Afrika Mashariki, na pia vile vile CEO wa Wasafi Media. Wamejadili kuhusiana na kuingia ubia au partnership katika swala zima la Miss East Africa kwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo ina maana kwamba hivi karibuni kutakuwepo na shindano la kutakuwepo na hivi karibuni, yani kutakuwepo na shindano hili la umisi ambayo itakuwa ni Miss East Africa, Miss Afrika Mashariki, ambapo wameingia partnership na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi karibuni tu mtaanza kusikia kwamba Wasafi Media bwana kunaanza kurushwa kipindi cha mashindano hayo ya umisi. So pia vile vile kwa mwaka huu 2021 2022 kutakuwepo na mashindano hayo ambapo wameingia partnership na mtu mzima Platnumz, na wametoa shukrani nzito, wamemshukuru sana Diamond kwa kuwapa nafasi ya kuwa partnership na wao, ambapo wameandika kwamba thanks for granting us audience, looking forward for greater partnerships. Amesema kwamba wanashukuru pia vile vile kwa Diamond Platnumz kuwapatia nafasi hiyo, kwa kuwapatia watazamaji hao, yani kupata hiyo audience, na pia vile vile wanatazama kufanya naye kazi zaidi huko mbeleni. So hicho ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen pia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wasanii wote hawa wakongwe wamekuwa wakimake moves, huku ALIKIBA amefanya collab ya moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana sasa hivi Afrika, na pia vile vile amefanya remix, na pia vile vile huku Diamond naye pia amepata partnership na shindano kubwa ambalo linakuja hivi karibuni pale Wasafi Media la Miss Afrika Mashariki. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.